Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Lukamba baada ya yale maneno au kujibiwa Mange Kimambi kujibiwa na Lukamba kwa kitu ambacho amekiandika kumwambia kwamba Lukamba inatakiwa ajitafute kwenye kitu kimoja tu na sio kila siku anakuwa anatangatanga, awe mpiga picha mara mwigizaji, mwimbaji, hicho issue inakuwa sio shikaji. Yaani inatakiwa afocus kwenye kitu kimoja afanye, na kama anahitaji mtaji Mange Kimambi atampatia, au kama atafuta mwanamke mwenye pesa Mange Kimambi atamtafutia pia. Lukamba kama amemjibu kumwambia kwamba nakutaka wewe mwenyewe Mange Kimambi, na umeshapata pesa, si unajua vile napenda mifupa kama yako Mange Kimambi, eti baby. Yani Lukamba, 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 mbona wasanii kibao wanaigiza hamsemi? Akafyonza akasema kwamba vitako kama ndimu na vitako vyako kama ndimu. Afa kama amepita kushoto. Lakini watu wengine pia naona hapa wameweza kumsupport Mange Kimambi kumwambia kwamba Lukamba inabidi of course ajitafute kwenye issue moja na sio kila kitu unakifanya. Kama ni kuigiza basi focus kwenye kuigiza, utatumia nguvu kubwa sana. Lakini kama pia ni kwenye kuimba, jitafute kwenye kuimba ili utumie nguvu kubwa sana kuinvest kwenye hiyo kazi ya kuimba. Lakini pia kama ni umeamua kwa kupiga picha, basi focus kwenye hiyo kitu na ukifanya kwenye ukubwa zaidi, na sio kila kitu unakuwa unajaribu unajaribu. Lakini wengine pia wakasema kwamba Lukamba anajitafuta, sio kwamba eti labda ndo kwamba ndo kazi zote hizo anaweza kuzifanya wakati mmoja. Hapana, anaangalia kazi ambayo itakuwa na maslahi zaidi na ambayo itakayomtoa atapita nayo hiyo hiyo tu, kwa sababu hata kabla akiwa mpiga picha, nakumbuka mimi akiwa mpiga picha Diamond, videographer Diamond alikuwa pia ni mwigizaji, alikuwa anapenda kuigiza, alikuwa kuna movie alikuwa anaigiza na mke wake Cecy, kuna movie alikuwa anaigiza pia mwenyewe, unajua zile. Kwa hiyo maana yake mshikaji kuigiza pia ni kitu ambacho kiko damuni, anakipenda pia, ndio maana anaigiza mpaka sasa hivi. Lakini Mange Kimambi anamwambia ajitafute kwenye kitu kimoja na ajipate, unless otherwise ataishia kutapatapa hivyo. Wasema kwa nini vitako kama ndimu jamani, sijapenda. Lakini wasema kwamba baba uigizaji wako wa kitofauti sana, unajua mno. Wasema kama nimelala kuna sauti inaniita Cox amka, kuna amsha huku Instagram. Nikaamka haraka sana kuja kuangalia nini kinaendelea huku, kumbe dada wa taifa na kaka wa taifa kimeshaumana. Wasema kwamba vitako kama ndimu, da, nimecheka kweli kweli. Wasema nikiziangalia ndimu zilivyo jamani, mpaka nachoka kwa kweli. Lukamba unatafuta magomvi na dada wa taifa. Anyway, sisi tutasuluhisha baadaye. Huyu hapa anasema kwamba sema wewe mwanangu, ni jeshi la mtu mmoja na kukubali sana, hujawahi kuwa mnyonge Lukamba. Wasema mimi napenda haya mambo eti vitako kama nini, sijapenda vizuri. Sasa kwamba kwa sasa anapatikana kwa hii backup account page yangu yenye tu okay. Wasema kwamba Lukamba achana na huyu mpuzi, kwanza huyu unamzidi kila kitu, anatafuta kutrend tu. Kwamba dada wa taifa anatafuta kutrend, kwa hiyo Lukamba asipoteze muda wake wa kuweza kumjibu, kwa sababu lengo lake kubwa ni aweze kujibiwa ili aweze kutrend. Wasema kwa hiyo kuanzia leo kina dada kama Mange wakitulingia mtaani tuwaite ndimu, sio? Wanasema kwamba Lukamba hapo kwenye ndimu unapigia msumari hapo hapo. Wasema mtu asiguse comment yangu jamani please. Wanasema kwamba yani bongo yetu ni hatari kweli kweli. Mambo ya umbea ndo huwa yana trendi, ya ukweli yanafichika. Hivi mnajua Mange Kimambi wewe Mange Kimambi wenu Isaza mwanazo picha zake za utupu. Mimi ni mmoja wapo ambaye nimeshuhudia kuziona, ila hatuziposti, tumekaa kimya tu. Isaza mfanya yako baba, muda si ndo huu. Lukamba tayari kashakiamsha. Naomba ufanye juu chini zipostiwe na yeye pia aibike. Mpuzi huyu ashatukana watu wengi, ashadhalilisha watu wengi sana. Unasema unajiamini sana, watu wengine wakitaka kumjibu Mange wanamtagi. Wasema huogopi wewe Lukamba ni hatari kweli kweli. Nadhani vita unaiwezaga sana wewe dada, ushaga muwini. Wasema ndimu ipi sasa jamani kaka, ya mchina au zile zile ambazo hazijakomaa, ambazo hazina hata maji. Wasema wimbo mpya wa Lukamba unaenda kuwa hit kwa sababu tayari dada wa taifa kashaipa boost. Kwa namna moja au nyingine lazima itaenda viral hiyo ngoma yako soon. Wanasema oya WCB wenzangu, asanteni kwa kunifollow na kucomment kila posti ninayoposti. Mungu awabariki sana. Okay. Wasema mchambe sasa, mchambe, maana ameamua kuja mwenyewe. Mzee baba, kaka wa taifa, tunakutegemea wewe, tuokolee jahazi. Wasema nimecheka mpaka nimeji. Kwa nini jamani ndimu tena?
Wasema kwamba kwa nini ndimu jamani? Wasema jamani ndo iwe ndimu kweli bro, tafadhali aisee. Wasema maskini jeuli. Wasema au tupela jamani. Tuvimakalio vyake kama vimapela. Wasema kama ndimu tena, ila nimecheka kweli kweli. Lukamba wewe ndo kiboko ya Mange Kimambi. Isema ila kweli na wewe hueleweki, unakuwa kama ulipoteza direction. Dada wa taifa hana baya, lakini amekushauri tu vizuri, uangalie kitu kimoja cha kufanya na sio kila siku unakuwa unabadilisha badilisha kitu cha kufanya. Wasema kaka wa taifa, naona anakurudisha tena enzi zako. Sasa ni zamu ya kukusapoti, mimi takuwa upande wako. Vita iendelee, wala hakuna kupoa. Wasema watu kweli na heshima basi mnapeana mipasho hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijapenda kwa kweli. Afu wote nyinyi ni Waislamu. Mange Kimambi pamoja na wewe Lukamba ni Waislamu, alafu bado mnapeana mipasho, sio vizuri. Wasema kwamba makalio yake kama ndimu, anataka umdinye yule Mange, mjinga mkubwa. Wasema nikikukamata wewe Lukamba na kupasua, maana si kwa matusi hayo ambayo unampatia dada yetu wa taifa. Wasema kwamba hizo ndimu jamani, vipi tena? Wasema kaka wa taifa, asante sana, ujue wewe ndio mtu pekee huo unamuweza Mange Kimambi. Wengine wote wanamwogopaga, lakini wewe unamuwini. Wanasema kwamba kamekomaa kama sesi jamani. Lukamba, hebu rudia vitako kama nini? Wanasema kwamba du, ila kweli Mange, kiboko yako aga ni Lukamba. Huna ujanja kwa huyo kijana, ishakuwini. Ukijichanganya tu anakulipua. Ukweli unauma na unahangaika sana mzee baba. Mange Kimambi ameongea ukweli kabisa. Wewe ndio ujitafute kwenye kitu kimoja tu na ufocus na utumie nguvu zako nyingi kuweza kukikuza hicho kitu ambacho unakifanya. Lukamba ndio kiboko ya Mange, haijawahi kutokea. Naomba mfungue uo tena nyingine, Insta changamke kwa mara nyingine tena. Jamani, kumbukeni mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi, kwa hiyo kuombea watu waanze kutukanana, kuaibishana inakuwa sio ushikaji. Kwamba haha, nakojoa mimi vitako kama ndimu nakojoa. Wasema ndo natoka gerezani asijui nini chanzo cha ugomvi, lakini kaka, kwa nini ulichukua wigi la Mashalavu? Unakwambia ajui ugomvi ni nini, lakini anamuuliza Lukamba kwa nini alichukua wigi la Mashalavu. Ameingia kwenye mada nyingine ambayo hata haipo kabisa. Huyo anasema kwamba mbona hujaongea vibaya au nimesoma vibaya mimi. Unasema kwamba vitako kama ndimu, nimecheka kweli kweli. Unasema kwamba vita ni kawaida kwenye mafanikio, yani maneno ya watu yanaweza kukufanya ukate tamaa. Sometimes hizo ni kelele tu, na ukiona hivyo jua uko kwa kiwango cha Mungu ndo unazidi kuinua zaidi. Go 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 Lukawize, we are together maniga. Tuko pamoja sana ndugu yangu Lukamba, tembea. Kawize, ukisikia ukubwa ndo huo bro. Sisi tupo mtaani tuna haso, tunatamani hata kuzungumziwa kama hivyo, lakini wakati bado nataka nikwambie tu kwamba take it easy bro, endelea kufanya kazi bro, mafanikio makubwa yako njiani, na pia usisahau kuwa imeandikwa itakuwa ni ngumu ili wawe nao wachache bro. Kaza moyo, pambana mpaka mwisho, don't go back.